Yes, kubwa tulifurahishwa na kile ambacho tulichokipata kule kulingana na namna bora kama mwalimu alivyosema, kwa sababu mechi haikuonyeshwa na Watanzania wengi hamkupata fursa ya kuona namna bora ya vijana wenu tuliweza kufanya kwenye ule mchezo. Na mara zote mimi ambaye nimepata bahati kucheza mechi za away mara nyingi zaidi, kwa matokeo yale ambayo tuliyapata tukiwa away, nadhani ni matokeo rafiki ambapo mnaporudi nyumbani kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnaweza mkafanya mazuri kuliko yale. Na kama mwalimu alivyosema, namna ambavyo timu tuliweza kuperform tukiwa away ilikuwa ni namna bora na nzuri sana, na tunaamini kwamba mara zote timu, kikubwa kinachotakiwa kwenye timu ni performance. Matokeo huwa yanakuja, na kuna muda mwingine tunasema kwamba yanaweza kutokea matokeo ambayo yakawa ya kikatili, kwa sababu kwa yule ambaye amefanya vizuri asipate matokeo mazuri kama yale ambayo yametarajiwa. Lakini kama timu inaweza kufanya performance nzuri, it means kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi muda wowote. Na kwa namna ambavyo tuliweza kufanya performance nzuri tukiwa away, tuli create chance nyingi na nzuri, na mwisho wa siku tuliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo furaha yangu ni namna bora ambavyo tuliweza kufanya na namna bora tuliweza kucheza bila kujalisha matokeo, kupata matokeo yale ambayo tuliweza kupata. Kwa hiyo najivunia kile ambacho tuliweza kufanya na tunajua tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tukihamisha kile ambacho tulikifanya away tukakileta nyumbani, basi nadhani tutapata matokeo mazuri zaidi na Watanzania wote mtafurahi kile ambacho tutaenda kufanya. Nadhani hata vijana hao pia wao ni wanaangalia mpira na wanafuatilia mpira, na tunasema tunawapa hiyo fursa ya kusema vijana wadogo, vijana wachanga. Nadhani siku kadhaa nyuma mwalimu alishawahi kusema kwamba wao sio vijana wadogo, wako national team, wako senior team, sio vijana wadogo kama Watanzania tunavyowachukulia au kama sisi tunavyosema. Tunasema vijana wadogo kwa ajili tu ya kuwapetipeti na kuwafanya kama wasijione vile, lakini umri waliokuwa nao nadhani wengi tulionao ni wanazidi Yamal yule wa Barcelona ana miaka 17. Tuna vijana ambao wana miaka 18, 19. Kwa hiyo wana fursa ya kufanya vizuri zaidi kuliko mchezaji yule wa Barcelona. Kwa hiyo tunawaambia vijana wadogo kwa ajili ku encourage, lakini mwalimu Mazoda anawasisitiza sio wao sio vijana wadogo. Umri waliokuwa nao ni umri ambao wanapaswa kutegemewa na taifa, wanapaswa kutegemewa na nchi hii, na wao wamepata fursa sio kwa bahati mbaya. Mwalimu amewaita wakiamini kwamba wanaweza kufanya vile ambavyo Watanzania wanataka, lakini pia uwezo huo wanao na wanapaswa kufanya. Kwa hiyo otherwise kama mwalimu atawapa majukumu sio kwa ajili ya utoto waliokuwa nao, lakini atawapa majukumu kama wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kutekeleza kile ambacho nchi inataka.